Hakika mtu hajitoshelee mwenyewe. Kila mtu ana haja ya mwengine, anamuhitaji mwengine. Tukiona nyumba imesimama, tunaona hii kabisa ni nyumba nzuri, inapendeza. Tusiwazie ya kuwa ile nyumba ilisimama yo yenyewe. Hapana, ilikuwa na haja ya vitu vingi sana kuvichanga ili vipate kusimamisha hiyo nyumba. Ilikuwa na watu wengi, domene nyingi, maspesialite nyingi, baspesialiste ba mingi, ili nyumba isimame kama vile ilivyo. Mtu binafsi ili awe mtu kabisa
Ananisie nao.
anahitaji sapoti ya wengine, kiroho kama vile kimwili. Mfano, wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kuzaliwa mtu anazaliwa na mtu mwingine, anasaidiwa na wa accoucheuse, wazalishaji, anasaidiwa na mtu wa kuchunga mtoto, anasaidiwa na watu fulani fulani, na mama mzazi ndio tusiseme. Na jinsi anavyokomata kwa kwenda shule, anahitaji msaada. Na wakati anakuwa tu mtu mzima, hata katika societe anahitaji msaada wa wengine. Na pia wakati wa kuunga ndoa, mtu anahitaji tu msaada wa wengine. Wakati wa kufa tusiseme tena, mtu anazikiwa na wengine, yaani anasaidiwa na wengine. Ndiyo maana hatupashi kujivuna. Hatupashi kujivuna. Na maandiko yanasema wazi, tubaki wanyenyekevu. Na hata mwili wa mtu una viungo vingi sana, na vile viungo vyote ndivyo vinafanya mwili moja. Kiungo moja ikitoka, mwili unakuwa hauko mzuri, sababu umepungukiwa. Na maandiko yanasema mwili yote ingekuwa tu kichwa, haingekuwa na forme, haingekuwa na manufaa. Lakini Mungu architect mkubwa aliona kati kila kitu kufasi yake, na ile kitu ina sababu yake, na kimoja kinahitaji kingine. Watu wa kujivuna waache majivuno. Wamoja wanaoona kama bila wao hakuna kinaweza endelea, maana kama hawa hawako bengine si kitu. Tuache hiyo hali, tusijivune, tusijiinue, maana Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini wapa neema wanyenyekevu. Tuwe pamoja, tuwe umoja, na Mungu wa mbinguni atatukuka na atatusaidia.